Ukiwagonga hivi unakuta tunajua kabisa hili na maji hili na nyama. Ngoja tuangalie.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Reka rero nongere mbasuhuze mwese abadukurikiye kuri AFRICANA TV, muradukurikira kandi kuri www.africanapost.com. Reka tugaruke no mu rundi rurimi kugira ngo tubashe kumva ku badukurikiye bari mu bice byo mu Rwanda, nabo babashe kumva icyo turimo kuganira. Uyu mwana ni umwana mutoya yaturutse hano ni mu gihugu cya Tanzania, turi Dar es Salaam. We rero yavuye iwabo i Kigoma. I Kigoma ni ahandi hantu, ni mu kindi gice ugenda iminsi ibiri. Mu minsi ibiri rero ngo yabaye iwabo, abaho ariga, ageze mu wa gatanu biramugora, hanyuma afata icyemezo cyo kuza hano i Dar es Salaam mu mujyi, ni umujyi w'ubucuruzi. Ngira ngo mu biganiro twagiye dukora nagiye mbabwira ikintu ntababwiye kimwe nuko Tanzania ifite imijyi ibiri y'ingenzi mikuru. Hari umujyi wa Dar es Salaam ari wo mujyi w'ubucuruzi, ni umujyi w'ubucuruzi. Hanyuma Dodoma ikaba umujyi nyine wagenewe ibintu bijyanye n'ubuyobozi, nk'uko twavuga ahari za minisiteri, hari ibikorwa bitandukanye by'ubuyobozi bwa leta. We rero mu myaka ye amaze imyaka hafi ibiri avuye i Kigoma, yaganiriye n'ababyeyi be, nabimubaje niba yarabashije kubasha kuganira n'ababyeyi be, hanyuma ambwira ko baganiriye, hanyuma afata icyemezo cyo kuza asanga mukuru we hano muri uyu mujyi wa Dar es Salaam. Amaze kuhagera rero atangira gucuruza izi zitwa dafu. Hanyuma kuzicuruza rero arunguka, aratubwira yuko namara kuva kuri uru rwego ashobora kuzikorera farumasi, we nizo ndoto ze. Reka rero atwereke muri make uko dafu zicuruzwa mu buzima bwa buri munsi, uko abigenza. Niho twari tugeze, twari ku rurimi rw'Igiswahili ku batari bari kubasha kumva Igiswahili. Njye nitwa Yohana Umubatiza, nkwibutse yuko turi mu mujyi wa Dar es Salaam, turacyari mu gihugu cya Tanzania. Umunsi ku munsi mbaha ibiganiro mu makuru yo muri karitsiye, ntimuzajye mucika. Reka tugaruke mu rurimi rw'Igiswahili nanone dukomeze nawe. Ndugu wapenzi watazamaji wa AFRICANA TV, huyu kijana anataka kutuonesha kwamba biashara yake ya kila siku anaifanya namna gani kwa kupokea wateja wanakuja sasa kupata hizi dafu za kila siku. Yeye kazi yake ni kuzunguluka tu, anakutana na wateja, anasimama, anawakaribisha na wanauza, anauza na wananunua. Tuendelee. Nguko uko abigenza rero. Hanyuma muri iyi dafu, muri iki kintu arimo gukatamo imbere, haba harimo amazi. Ayo mazi rero niyo abantu banywa, niyo ari muri iki kintu imbere cyitwa dafu. Murumva ko gikomeye, kimeze nk'ibuye.
Lakini sio nkibuye yene. Kimeze nkibuye lakini sio nkibuye.
Ibuye unajua ni nini?
Ni jiwe.
Ibuye ni jiwe. Ni kwa lugha gani?
Hii ni kwa lugha, yani hii ni kwa lugha, hii lugha iko mara nyingi.
Asante sana kwa watazamaji wa AFRICANA TV pamoja na www.africanapost.com. Leo tungali nchini Tanzania mjini Dar es Salaam. Tumekutana na kijana moja. Yeye kazi yake ni kuuza. Anauza nini? Hii inaitwa nini? Niyo kazi yake ya kila siku. Tuongee kwanza. Karibu John.
Asante bana, asante sana.
Kwa majina ni nani?
Naye kwa Nature Daudi. Natoka kutoka mkoa wa Kigoma.
Kutoka wapi? Daudi, nataka utuambie, kuna watu wa Afrika ya Mashariki ni nchi mbalimbali wanatutazama au wanatuona hapa kwa AFRICANA TV. Wanataka kujua business ya shughuli zako za kila siku ni shughuli gani?
Shughuli zangu ni kama hivi unazoziona, kama shughuli yangu ya madafu kama hii. Mimi najishughulisha kama na biashara zangu kama hivi madafu hivi.
Madafu.
Madafu.
Hii inaitwa madafu.
Madafu.
Kwa kufafanua vizuri, madafu ni nini?
Madafu nikiangalia madafu. Sijui naweza nikafafanuaje kama madafu kama
Mtu anaweza kusema madafu ni kinywaji, ni chakula, ni nini?
Madafu ni kama kinywaji. Unaweza ukasema ni kama kinywaji au kama unaweza kufanya kama yani ni kama kinywaji tu basi, unaweza kusema kama hivyo ni kama kinywaji.
Hii inatoka wapi?
Hii inatoka Kigamboni hapa, ndio inapatikana Kigamboni.
Gamboni. Na moja ni ngapi hii?
Kigamboni. Hii moja kwa moja tunauza 1000 hii. Lakini huko tunaponunua huko tunanunua kwa 500 500.
Ndio.
Ndio kabisa.
Maana yako unafaidika ni kusema 5,000 zinazaa 5,000.
Inazaa 5,000.
500 inazaa 500.
Inazaa 500, 500 ukinunua 500 inazaa 500 tena hivyo.
Na hapa Dar es Salaam unafaa kilomita kama ngapi? Unazunguruka namna gani?
Kwa hapa nazunguka sana. Nazunguka sana kwa naweza nikatoka Msasani nikaelekea Masaki, nikitoka Masaki ni kama hakuna kuja Morogoro store tena kama huko.
Kila siku.
Kila siku nafanya hivyo kabisa.
Aha. Na unaweza kuuza ngapi kwa siku?
Hapa kwa siku nabeba 70 tu basi.
70.
70.
Bwana, niambie sasa uliwaza ulitekeleza namna gani kufanya hii business yako?
Hii biashara mimi niliona kama hapo kama inaweza kaniingizia hata kipato hata kidogo kidogo. Nikasema naweza katulia nayo kama hivi. Hata shughuli shughuli zangu ndogo ndogo naweza nikafaidika nazo tu basi, ikiniingizia kipato kidogo kidogo kama hivi. Nashukuru Mwenyezi Mungu, afadhali inaingiza kidogo kidogo, sio mbaya.
Alafu pesa za kuanza biashara yako umezitoa wapi?
Pesa kuanzia biashara sio mtaji mkubwa. Hata ukianzia mtaji, yani ukianzia hata 30,000 unaweza kabia madafu 60. Ukibeba 60 hapo ukifanikiwa kumaliza unakuta unajigawanya kabisa mtaji, unaangalia kabisa kuongeza mtaji wako kabisa, unaangalia na unavyomeki, unameki kiasi gani na unapata faida gani. Unakuta unaongezea kabisa biashara zako inapanda kabisa na kwenda juu. Hapo na kupata wateja unakuta unawapata wateja kwa urahisi kabisa.
Na umeniambia umefika hapa Dar es Salaam kutoka wapi?
Kutoka Kigoma huko, mkoa wa Kigoma.
Kigoma. Si mbali?
Kuna umbali? Kuna umbali kabisa, mwisho wa reli kabisa huko.
Na gari hii basi ni masaa ngapi? Kutoka Dar es Salaam kufika nyumbani Kigoma.
Kwa sababu ukitoka hapa Dar, ukifika kule unafika kesho asubuhi.
Ukitoka saa 1 za asubuhi.
Ukitoka saa 1 asubuhi kule unafika saa 12 au unafika saa 1 usiku tena kama hivyo.
Aha. Ni njia kubwa sana, na nikasema sasa kwa sababu umechagua kufanyizia biashara yako hapa Dar es Salaam na hakufanyia kule Kigoma.
Niliangalia kabisa na madafu yenyewe yanavyopatikana. Ukiangalia kama Kigoma madafu hayapatikani kabisa. Madafu ndo yanapatikana hapa Dar. Kwa hiyo nikaona ngoja nichukulie hapa hapa Dar ili fanyie biashara hapa hapa Dar kabisa.
Na kuna wakati mtoto anatoka nyumbani anasema mimi naenda kujishughulisha mahali pengine, eneo pengine, akazungumza na wazazi. Wewe ulipata wakati wa kuzungumza na wazazi ukasema, mama, baba, leo natoka Kigoma sasa nakwenda Dar es Salaam kutafuta tu maisha?
Mimi niliongea nao kabisa.
Wakasemaje?
Wakasema hamna shida wewe hapo kwa kuwa ulishakuwa hivyo, hamna shida wewe nenda kupambane. Nikasema na mimi hapo kwa uwezo wa Mungu na mimi nitafanikiwa, nitapambana na mimi nitashinda.
Ndio.
Nikasema ngoja ngoja niende Dar. Ndio nilikuja huku nikakutana na brother wangu, akanipokea vizuri, akanielekeza na biashara zenyewe zinavyoenda. Sasa na mimi nikaingia kwenye nani, akaninunulia baskeli kama hii, na mimi nikachukua biashara nikaingia nayo mjini kama hivi.
Mzuri sana. Ukifika Dar siku ya kwanza uliona nini kama tofauti ya Dar na Kigoma?
Kuna tofauti mkubwa kabisa. Yaani ukitoka kule ukija huku unaona kuna utofauti kabisa mkubwa kabisa kutosha. Yaani kule vitu vya kule na vitu vya huku ni tofauti sana kabisa.
Tofauti sana. Nipatie mfano, nipe mfano.
Tofauti sana. Yaani vya kwanza yani kama madafu hamna. Madafu kama kule hamna.
Lakini kuna samaki?
Samaki zipo kabisa, mikebuka. Mikebuka dagaa zipo kabisa kutosha zile. Kwa huku kuna tofauti sana kabisa ukiangalia na mazingira yenyewe huku. Yaani mazingira huku yamechangamka changamka kabisa huku. Hata hela unaweza kupata kiurahisi kabisa ukipambana pambana, ukipambana na biashara zako unapata kiurahisi.
Kiurahisi. Ni kusema business, biashara yako inaendeka mzuri sana.
Namshukuru Mwenyezi Mungu iko fresh kabisa, inaenda safi kabisa. Iko.
Hakuwaza Kigoma tena.
Nawaza yani hamna, yani kule si nyumbani. Kule nyumbani tunawaza tu, tunaenda na kusalimia tunarudi.
Aha. Asante sana. Tuseme ukipata pesa nyingi, ukifanikiwa kama kawaida, kama Mungu akipenda, biashara yako utatoka kwa hii biashara, maendeleo ni nini?
Maendeleo yangu hapo naweza nikitoka hapa.
Ukitoka hapo hatua ingine.
Yaani mimi nikitoka hapa naweza yani mimi nilikuwa nawaza ningefungua nani? Pharmacy tu basi, ningefungua pharmacy.
Wewe unapenda ufungue pharmacy.
Ningefungua pharmacy. Mimi ningependa kufungua pharmacy kweli.
Na nikajiuliza kwa nini unafungua pharmacy.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Uliingia kwa biashara ya kuuza vinywaji, kwa sababu gani haukutekeleza kufungua nyumba ya kuuza chakula, nyumba ya kuuza vinywaji, ukaanza kutekeleza pharmacy?
Mimi nimeona pharmacy naweza kaniingizia kipato, nikiangalia kabisa naona iko vizuri, na mimi nikifungua pharmacy naweza nikasogea tena mbele kidogo tena mtaji wangu ukaenda mbele nikafungua mambo mengine tena mbele.
Na una miaka ngapi?
Mimi na miaka 21.
Ulipata wakati wa kusoma?
Wakati wa kusoma nilisoma lakini nilishia tano tu basi. Nilishia tano ndo nikaacha kabisa kuangalia.
Shida ilikuwa wapi kuacha shule?
Unaangalia mazingira ya nyumbani kabisa, nyumbani pesa zilikuwa hamna. Ndio maana nikasema ngoja basi kama nyumbani hamna pesa, ngoja nifanye nikajishughulishe kwa da. Na mimi ndo nikaingia huko da sasa, nikasema wazazi wenyewe akasema hamna shida, ingia da.
Da leo dala kabisa kwako ni sawa.
Maana naona ni sawa kabisa, naona ni sawa kwa sababu mazingira ya nyumbani ndio hivyo, kipato kilikuwa hamna. Kipato kile kidogo ndo nikaona ngoja niingie da kabisa huko. Afadhali Mungu amesaidia, afadhali nakula napata kidogo kidogo, lakini naridhika nacho tu hiki hiki.
Hakuna tatizo.
Hamna shida kabisa.
Aha. Hai, hii ilikuwa unasema nini inaitwa?
Inaitwa dafu hii, madafu.
Dafu. Hivi anataka kutuonyesha dafu kwa biashara yake, kwa shughuli zake za kila siku, anafanya kazi yake namna gani? Tunaenda kuona kwa hatua kwa hatua anafanya nini, au step by step biashara yake anapokea wateja namna gani? Hivyo utanipokea sasa na dafu yako. Dafu moja ni ngapi?
Haya. Dafu moja ni 1000.
Ehe, nichagulie sasa. Kwa sababu gani unapiga hivi?
Yaani kile ukigonga gonga hivi unaangalia kabisa hili na nyama au na maji. Kwa sababu hii biashara zetu hizi kuna mengine unakuta yana maji tu hayana nyama. Kuna mengine unakuta yana nyama yana maji kidogo. Kwa hiyo tukiwagonga hivi unakuta tunajua kabisa hili na maji hili na nyama. Ngoja tuangalie.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Reka rero nongere mbasuhuze mwese abadukurikiye kuri AFRICANA TV, muradukurikira kandi kuri w3africanapost.com. Reka tugaruke no mu rundi rurimi kugira ngo tubashe kumva ku badukurikiye bari mu bice byo mu Rwanda, nabo babashe kumva icyo turimo kuganira. Uyu mwana ni umwana mutoya yaturutse hano ni mu gihugu cya Tanzania, turi Dar es Salaam. We rero yavuye iwabo i Kigoma. I Kigoma ni ahandi hantu, ni mu kindi gice ugenda iminsi ibiri. Mu minsi ibiri rero ngo yabaye iwabo, abaho ariga, ageze mu wa gatanu biramugora, hanyuma afata icyemezo cyo kuza hano i Dar es Salaam mu mujyi, ni umujyi w'ubucuruzi. Ngira ngo mu biganiro twagiye dukora nagiye mbabwira ikintu ntababwiye kimwe nuko Tanzania ifite imijyi ibiri y'ingenzi mikuru. Hari umujyi wa Dar es Salaam ari wo mujyi w'ubucuruzi, ni umujyi w'ubucuruzi. Hanyuma Dodoma ikaba umujyi nyine wagenewe ibintu bijyanye n'ubuyobozi, nk'uko twavuga ahari za minisiteri, hari ibikorwa bitandukanye by'ubuyobozi bwa leta. We rero mu myaka ye amaze imyaka hafi ibiri avuye i Kigoma, yaganiriye n'ababyeyi be, nabimubaje niba yarabashije kubasha kuganira n'ababyeyi be, hanyuma ambwira ko baganiriye, hanyuma afata icyemezo cyo kuza asanga mukuru we hano muri uyu mujyi wa Dar es Salaam. Amaze kuhagera rero atangira gucuruza izi zitwa dafu. Hanyuma kuzicuruza rero arunguka, aratubwira yuko namara kuva kuri uru rwego ashobora kuzikorera farumasi, we nizo ndoto ze. Reka rero atwereke muri make uko dafu zicuruzwa mu buzima bwa buri munsi, uko abigenza. Niho twari tugeze, twari ku rurimi rw'Igiswahili ku batari bari kubasha kumva Igiswahili. Njye nitwa Yohana Umubatiza, nkwibutse yuko turi mu mujyi wa Dar es Salaam, turacyari mu gihugu cya Tanzania. Umunsi ku munsi mbaha ibiganiro mu makuru yo muri karitsiye, ntimuzajye mucika. Reka tugaruke mu rurimi rw'Igiswahili nanone dukomeze nawe. Ndugu wapenzi watazamaji wa AFRICANA TV, huyu kijana anataka kutuonesha kwamba biashara yake ya kila siku anaifanya namna gani kwa kupokewa wateja wanakuja sasa kupata hizi dafu za kila siku. Yeye kazi yake ni kuzunguluka tu, anakutana na wateja, anasimama, anawakaribisha na wanauza, anauza na wananunua. Tuendelee. Nguko uko abigenza rero. Hanyuma muri iyi dafu, muri iki kintu arimo gukatamo imbere, haba harimo amazi. Ayo mazi rero niyo abantu banywa, niyo ari muri iki kintu imbere cyitwa dafu. Murumva ko gikomeye, kimeze nk'ibuye.
Lakini sio ngiwe yene.
Kimeze nkibuye lakini sio nkibuye.
Ibuye unajua ni nini?
Ni jiwe.
Ibuye ni jiwe. Ni kwa lugha gani?
Hii ni kwa lugha, yani hii ni kwa lugha, hii lugha iko mara nyingi. Kwa kwetu yani kwetu ndo lugha yetu hii.
Aha. Aha, hii sasa ni kunywe.
Hii ni kunywa kabisa.
Niko butamu.
Hiyo tamu kabisa.
Kuna sugar, kuna sukari.
Sukari imo, sukari yake yani ipo sukari ya kipekee kabisa.
Yeah. Na wakati natembea sikutembea mimi na wakati natembea sikutembea mimi peke yangu, niko na ndugu yangu Peter. Peter sasa anakuja tuchangie sasa hii dafu, kwa sababu naona ndani kuna maji mengi sana. Wakati unakunywa sasa kiu kabisa inakimbia. Wewe mara ya kwanza kwa kunywa hii dafu ulisikiaje?
Mimi kwa mara ya kwanza nilishindwa kabisa kunywa kabisa.
Ukasikia sasa,
Mimi sijaweza kabisa, nikaona kama ni maji.
ukasikia sio kama ulikuwa unatekeleza.
Yaani mimi nikaona sielewi kabisa hii. Nikaona basi nilishinda kabisa.
Na wakati ulikuwa unaona watu wanakunywa mbele ya wewe ukunywe hii dafu, ulikuwa unawaona ukasikiaje?
Mimi nilikuwa nasikia furaha tu basi, nilikuwa nasikia furaha kinywa kama hivyo. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasikia furaha kabisa.
Na ni utamu kama nani, kama nini hii inakuwa na sugar ni nini? Mua.
Nikawa mua.
Ni kama kunyunya mua.
Nikawa kunyonya mua kabisa.
Ndugu yangu, habari za hapa na pale, habari za huku na kule. Hapa Tanzania mnaona tunafanikiwa, tunakutana na vijana, tunazungumza kila siku, na wewe ukipenda unatuambia tunazungumza na wewe mahali popote ulipo. Hapa tuko Tanzania, kesho tutakuwa Uganda, kesho kutwa tutakuwa Burundi, tutafika hapo Mozambique, Usumbiji, tutafika huko Kongo, kama ni Kongo Brazza, kama ni Kongo Kinshasa au Benini tutafika, au mahali pengine tu, nchi mbalimbali. Hii ni kipindi habari za hapa na pale, kwa Kinyarwanda ni amakuru yo muri karitsiye. Ngoja nikunywe sasa. Nababwiraga ni rero iyo ugiye mu bihugu bitandukanye abantu mugumi wanyu ntimutembere, hari igihe nyine utamenya byinshi. Nk'ubu mujya mubona abantu ebana mu bihugu bya kure barimo barenjoyinga ukuntu. Iki kintu kiraryoshye, niko nasikia utamu kabisa. Na wewe unatufata kwenye kipindi usikie kama tunapata utamu. Ukitembelea hapa Tanzania, Dar es Salaam, usikose kunywa hii dafu sasa, usikie iko namna gani, usikie utamu niko nasikia wewe. Pita, wakupatie dafu sasa ukunywe sasa. Kuja, kuja.
Aina gani dada? Na rekodi.
Kuja, hakuna shida. Unataka kununua? Okay, wende nunua, hakuna shida. Tunakata rekodi, hakuna shida. Tunaikata na hakuna shida. Dada, wende nunua, tunaikata rekodi, hakuna shida. Bwana Peter, unaweza kunieleza leo tumetembelea hapa Dar es Salaam, tunaendelea. Hii ni nini?
Hii naijua kama dafu. Dafu.
Mbona wamoja wanasema dafu, wengine nazi?
Hii ni nazi ambayo haijakomaa.
Ngoja nirudi nyuma nisikatike. Rudi nyuma kidogo. Rudi nyuma kidogo. Hapo hapo. Nisogelee kidogo. Nisogelee tena.
Mimi kwangu mimi ninavyoielewa ni ile nazi ambayo haijakomaa. Nazi ambayo haijakomaa.
Sasa kuna tofauti ya dafu na nazi.
Naweza nikasema tofauti upo. Ndio maana hii ikaitwa dafu, ile ikaitwa nazi.
Hii nitoe.
Hapana. Nipe niendelee. Uyu mugabo nawe yitwa Peter, ni mu bantu bagiye bamfasha cyane hano muri Dar es Salaam, kwa ari ukugenda hirya no hino. Niyo mpamvu rero turimo dusangiriye nazi cyangwa se. Sasa hii inaweza kusaidia nini? Inaweza kusaidia mtu wakati iko na njaa au wakati iko na kiu.
Hii kwanza hata kama una kiu inasaidia, hata kama una njaa inasaidia, sababu humu ndani bado kuna mnofu humu.
Inabidi utolewe nini unakula. Ngoja atoe kwanza hapa.
Atowe nione. Ari kuvuga ngo muri iyi dafu mo imbere ushobora kuba ufite inzara cyangwa ufite n'inyota, byose bigakemuka kubera ko mo imbere harimo n'utundi tuntu ushobora kurya. Urumva rero ni ikiribwa kikaba n'ikinyobwa, ni kinywaji pamoja na na chakula.
Chakula.
Aha. Mwabyumvise rero buriya ko ku isi hari ibintu bitandukanye. Nababwiye ko nzajya mbereka utuntu dutandukanye turi hirya no hino.
Wewe kata hivi. Ili mnofu utoke fresh.
Unasema ni mnofu?
Mnofu. Nyama.
Ni nyama?
Iko na nyama ndani.
Ntabwo nari mperuka guseka umugabo hano ngo imbere harimo umunofu ngo ni nk'inyama. Ngaho nta kibazo nomfora. Nasema kuna mnofu.
Kuna mnofu. Kwa hiyo mnofu unaliwa.
Unakula.
Nakula.
Ilikuwa ni kinywaji pamoja na chakula.
Chakula.
Kuri bo rero hano muri Tanzania iyo ufashe iki kinyobwa ngo ni ikiribwa kikaba n'ikinyobwa. Ngiki rero icyitwa dafu cyangwa icyo bakunda kwita nazi. Hanyuma sasa hii inatoka wapi? Kwa muti, kwa udongo, kwa wapi?
Inatoka kwa mti.
Mti mkubwa?
Ipo miti special ambapo yenye inatoka hii.
Arimo arambwira yuko bituruka rero mu giti kinini, bidaturuka mu duti dutoya, ni igiti cyabugenewe nyine cyeraho iyi minazi. Asante sana kwa watazamaji wa Africana TV. Leo tulikuwa tunatembelea Dar es Salaam, tulikuwa tunazungumza na mtoto huyu ametoka Kigoma akafika Dar es Salaam kwa kuuza minazi, na sisi sasa leo tumenunua, tunakula, tunakunywa pamoja na Peter. Asante Peter.
Asante. Umesikiaje hii?
Nimesikia mzuri sana, ni utamu.
Sawa. Nzuri.
Asante sana baba.
Haya, asante sana.
Nikumbusha jina?
Na kwa Nature.
Nature. Nature kutoka Kigoma.
Nature kutoka Kigoma.
Asante sana.
Haya, asante sana, shukuru.
Tena asante sana na nyinyi watazamaji wa Africana TV, tunawapenda sana. Mnatufuata pamoja kwa mnatufuata tena kwa www.africanapost.com. Asante sana. Ubwo ndabashimiye namwe rero abadukurikiye muri hirya no hino, mbabwira ni mukomeze mudukurikira mu biganiro byacu aho biri hirya no hino, abari mu bihugu bitandukanye ku migabane y'isi, amakuru yo muri karitsiye ewana, umva twarahagurutse tujya hirya no hino kugira ngo tubashimishe, dukora ibishoboka byose kugira ngo tugere aho bishoboka mu bihugu bitandukanye. Turacyari muri Tanzania, ntimujye mucika umunsi ku munsi rero ndabagezaho ibiganiro bitandukanye. Ubwo turacyari muri Dar es Salaam, nibidushobokera tuzagera za Morogoro, tugere za Dodoma, dukomeze no mu yindi mijyi itandukanye. Mwanza murabizi ko dukunda kuhagera cyane, tuba tunahari. Hanyuma ubwo abo mu bindi bihugu ab'i Bujumbura mudutegereze, ndetse na ab'i Bugande no hakurya muri Kongo, n'abari muri Amerika. Muri Amerika namwe mukomere cyane, mukomere. Nahoze mu kanya ndi kureba, nahoze ndi mu kanya ndimo kureba di kuri nahoze ndimo kureba kure, nakoreka mbe mbiretse, ndaza kubisubiramo mbonye akanya. Reka mbe mbaretse kwanza muruhuke, nabakoresheje n'umwanya munini muri kureba ku ibiganiro byacu. Naho ubutaha rero, bye bye.